Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu Ofisa wa Programu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Tito Magoti na mwenzake na kulipa fidia ya shilingi milioni 17.3 baada ya kupatikana na hatia ya kuongoza genge la uhalifu lililopelekea washtakiwa hao kujipatia fedha hizo kwenye njia ya udanganyifu. Pia mahakama hiyo imewahukumu adhabu ya kutotenda kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia leo. Mbali na Magoti, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ya kuhujumu uchumi namba 137 2019 ni Theodata Ligian ambaye ni mtaalamu wa TEHAMA. Hukumu hiyo imetolewa leo Januari 5, 2021 na Hakimu Mkazi Mkuu Janet Mtega baada ya washtakiwa hao kukiri mashtaka yao kwa Mkurugenzi wa Mashtaka Tanzania DPP.